Uingereza itaruhusu raia kutoka nchi za Jumuiya ya Madola kujiunga na jeshi lake hata kama hawaishi Uingereza. Sheria hiyo mpya ina lengo la kumaliza tatizo la kupata wanajeshi wapya nchini humo. Lakini kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Sauti ya Amerika Henry Ridgwell kutoka London, wanaharakati wanataka kujua uraia wa wanajeshi hao wapya utakuwaje wakimaliza jeshi. Mwamoyo Hamza anasoma taarifa yake.
Katika ziara ya Afrika mwezi huu, Prince Charles wa Uingereza aliwashukuru wanajeshi wa Kiafrika waliopigana kwa ajili ya Uingereza, kama inavyoonekana hapa akitoa heshima kwa wanajeshi 2000 wa Nigeria waliokufa katika vita viwili vikuu vya dunia. Baada ya ukoloni wa Uingereza ulikuja Umoja wa Jumuiya ya Madola, na ni kutoka nchi hizo ambako Uingereza sasa inaangalia kupata wanajeshi wapya. Uingereza inasema shughuli zote na vyeo vyote vitakuwa wazi kwa raia kutoka nchi za Jumuiya ya Madola wenye umri wa miaka 18 kwenda juu. Hatua hiyo ina lengo la kuziba pengo la upungufu katika uandikishaji wanajeshi wapya, na makisio ya jeshi ni kwamba kuna upungufu wa zaidi ya wanajeshi 8,000 katika jeshi la Uingereza.
It seems that they're not coming forward in the numbers that they used to.
Inaonekana kuwa vijana wa Kiingereza hawajitokezi katika idadi iliyokuwa ya kawaida, na kadri pengo linavyoongezeka, kuna haja ya kuziba pengo hilo haraka. Ni bora pengo hilo likazibwa na watu kutoka nchi za Jumuiya ya Madola.
Katika miaka ya nyuma, raia wa nchi za Jumuiya ya Madola walikuwa wanaruhusiwa kujiunga na jeshi la Uingereza kama wameishi nchini humo kwa kipindi cha miaka 5 ya nyuma. Kanuni hiyo sasa imeondolewa na jeshi linatumaini kuandikisha wanajeshi wapya 1350 kila mwaka katika mpango huo.
Commonwealth soldiers will come with a high level of education.
Wanajeshi kutoka nchi za Jumuiya ya Madola watakuja na kiwango cha juu cha elimu na wataweza kuingia kirahisi katika taaluma ambazo kwa kawaida ni ngumu. Lakini pia unapata nguvu zaidi kwa kuwa na watu wa aina mbalimbali, ufanyaji maamuzi, mtizamo wetu wa dunia na uelewa wetu wa kitamaduni.
Wanajeshi wapya kutoka Jumuiya ya Madola pia watapata ukazi wa Uingereza baada ya miaka 4 au uraia baada ya miaka 5 jeshini. Moja ya kivutio kikubwa kujiandikisha. Hugh Milroy ni mkurugenzi mtendaji wa Veterans Aid, taasisi ambayo imekuwa ikisaidia wanajeshi wa zamani kutoka Jumuiya ya Madola ambayo wamekuwa wakijaribu kupata uraia nchini Uingereza.
Under the old system, and I really do hope this has been picked.
Chini ya mfumo wa zamani, na natumaini hili limeangaliwa vizuri, hakukuwa na mafao na hawakuwa na haki ya kufanya kazi.
Wizara ya Ulinzi ya Uingereza iliiambia VOA kuwa masharti ya uraia hayajabadilika na wanajeshi wapya kutoka nchi za Jumuiya ya Madola watalazimika kukidhi masharti hayo.
My advice to anyone coming.
Ushauri wangu kwa yeyote anayekuja hapa kujiunga na jeshi, swala la mafao na uraia ni la kulishughulikia mara tu ukifika. Usisubiri mpaka mwisho, inachukua muda mrefu sana.
Wakati wa vita kuu ya kwanza duniani 1914 mpaka 18 na ya pili 1939 mpaka 45, Uingereza kama mkoloni iliandikisha wanajeshi kutoka makoloni yake kote duniani, na kikosi kutoka Afrika kilijulikana maarufu kama King's African Rifles, KAR, maarufu kwa wazee wa zamani kama KEA. Ripoti ya mwaka 2017 ilionya kuwa jeshi la Uingereza lina upungufu mkubwa kutokana na kukosa wanajeshi wapya, na hivyo kufanya serikali kuruhusu wanawake kuingia jeshini katika shughuli zote.